Baba, katika jina la Yesu tunalibariki na kulitukuza jina lako Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo umetufadhili tangu asubuhi tulivyoingia na kutoka katika majukumu ambayo Bwana tumekuwa nayo. Baba, tunaomba turehemu tulivyoshindwa kutimiza wajibu ambao tulipaswa kuutimiza katika siku njema leo. Ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu tutakase kwa damu yako mwana kondoo katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Na uhimidiwe Mungu wewe ambaye unatuwazia mawazo yaliyo mema mchana na usiku, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa muda huu mzuri unapoenda kusema nasi neno lako Mungu la kinabii. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweza kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, asubuhi niliweka msingi madhara yanayotokea tusiposamehe. Nikasema madhara ya uchungu, jinsi ukosefu wa msamaha unavyoweza kuathiri mwili, nafsi na roho. Nikasema nayo kwamba kuweka uchungu moyoni mwako huleta matokeo yatakayokuathiri kimwili, kiakili, kihisia na kiroho. Na asubuhi tuliangalia eneo moja tu, madhara ambayo tunaweza tukayaona kimwili. Acha jioni hii nizungumze nawe eneo la pili, namna ambavyo tunaweza tukapata madhara kiakili na kihisia. Namna ambavyo tunaweza tukapata madhara kwa kutokusamehe kimwili na kihisia. Tazungumza maeneo kama matatu hivi kimsingi ambayo ningependa kuzungumzia kwa habari ya madhara ambayo tunaweza tukapata kwa sababu ya kutokusamehe kihisia na kiakili. Maeneo matatu ambayo nitapenda kuyazungumzia. Jambo la kwanza, madhara ambayo tunaweza tukapata ya kwanza kwa kutokusamehe kimwili, kihisia, ni namna ambavyo pia huwa tunapata kitu tunaita depression. Sijui sana Kiswahili kizuri cha kusema kuhusu depression, lakini yamkini ningeweza kuzungumza labda kuhusu huzuni. Ningesema labda kuhusu huzuni. Lakini iko hivi, huzuni inapokuwa ndani ya mioyo yetu huwa inachukua nishati ya kihisia. Wazungu wanaita emotional energy. Huwa inachukua nishati ya kihisia na ambayo huwa inadumisha kinyongo. Wakati nishati yako ya kihisia imechoka, unashuka, moyo wako unashuka, moyo wako unashuka, moyo wako unashuka, moyo wako unashuka kwa kiwango ambacho ni sio cha kawaida, na hii inasababisha, inaachilia kinyongo ndani yako. Ndio unaweza ukashangaa sasa namna ambavyo mtu akikasirika anakuwa na kinyongo na mtu, anakuwa na kinyongo na mtu. Ni kwa sababu ya madhara ya huzuni, madhara ya mtu kutokusamehe, madhara ya mtu kutokusamehe. Lakini eneo la pili ambalo huwa linasababishwa na huzuni na kutokusamehe ni namna ambavyo mtu anakuwa na stress. Anakuwa na msongo wa mawazo. Ndugu, kumchukia mtu huzalisha homoni za stress katika mwili wako. Kama ulikuwa hujui, chunguza vizuri hili, utakuja kuelewa. Unapomchukia mtu, homoni za stress zinaachiliwa kwenye mwili wako kwa namna ya kipekee. Unajikuta unakuwa mchovu na unashindwa kukabiliana na changamoto za kila siku. Huwezi ukakabiliana na changamoto kwa sababu akili yako imejawa na msongo, imejawa na msongo, ina stresi. Jambo la tatu, siku zote mtu ambaye anakuwa anakasirika huwa ana mtazamo mbaya wa kihisia. Unaweza ukafanya jambo jema kwa nia njema, tafsiri yake utatamani dunia ipasuke. Ni kwa sababu ya moyo wa kutokusamehe. Huwa inasababisha mtazamo Hasi inasababisha mtazamo mbaya. Uchungu na chuki huunda mtazamo wa kimuhemko kwa mtu yeyote ambaye amekukosea. Sasa kuzingatia huku huwa kunamfanya mtu kuwa kama yule unayemchukia. Kadiri unavyofikiria juu ya matendo yake, ndivyo unavyoanza kuakisi mitazamo ya kimsingi inayochochea matendo yake. Hii kitu huwa inatuathiri sana. Chunguza jambo hili. Epukana na moyo wa kutokusamehe. Acha kuweka mtu ndani ya moyo wako ndugu. Moyo wako unapaswa kukaa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na Roho wake Mtakatifu. Uweze kupata amani, uweze kupata furaha. Sio kulibeba li mtu, unalipeleka wapi hilo? Matokeo yake litakupeleka jehanamu, alafu unashangaa lenyewe linaenda mbinguni kwa sababu lenyewe linatubu. Wewe umebaki na moyo wako wa kutokusamehe. Baba, ninakubariki, umekuwa mwema na mwaminifu mno katika siku njema ya leo, na mimi ninakushukuru mno kwa rehema zako na pendo lako Mungu. Ninaomba jioni ya leo tena Mungu ukapate kutufadhili tunapoenda kupumzika. Damu yako mwana kondoo Yesu Kristo inenao mema ikanene mema ndani ya mioyo yetu. Damu yako mwana kondoo Yesu Kristo inenayo mazuri ikanene mazuri usiku wa leo. Ukatulinde, ukatufadhili Mungu mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema yako Mungu ikatujalia neema kuingia na kutoka katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwombea baba huyu, ninamwombea mama huyu, ninaupinga moyo wa kutokusamehe. Ninauvunja moyo wa kutokusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Ninauvunja moyo wa kutokusamehe. Ninaupinga kwa mamlaka ya jina Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia moyo wa msamaha ndani yake na Roho Mtakatifu akapate kumsaidia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru. 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.